Ligi ya wanawake nchini Tanzania. Lakini kwa mwaka huu, kwa maana kwa ligi msimu uliopita, klabu ya soka ya Simba Queens ilirejesha ufalme wake, na sasa kwa msimu huu mpya ambao unaanza wanakwenda kushiriki katika subiri na kuona ambacho kitatokea kwenye michuano hiyo. Je, Simba Queens wataweza kurudi na hiyo ndoo hapa nchini Tanzania?
Mlingo. Ndio mwana.
Striker la boli hapo linateremka kwenye basi hilo la Simba Queens. Moja kati ya striker matata sana kwenye ligi ya wanawake hapa nchini Tanzania.
Utapata picha nzuri, umepata ile wakashuka kwa pamoja.
Aisha Jafari huyo mtazamaji, kama unavyotazama ndivyo ameshuka kwenye basi la Simba Queens.
Unapata picha ambayo yani
Asha ni moja kati ya viungo washambuliaji wa Simba Queens ambao ni hatari kweli kweli. Bila shaka atakuwa amejiandaa vyema kwenda kwenye michuano ya CECAFA, kwenda kuonyesha kile ambacho anacho. Ameshawadhihirishia Watanzania kwamba yeye ni moja kati ya viungo washambuliaji hatari kweli kweli. Anapokuwa uwanjani, wengi kama mlikuwa mkimtazama, ni kiungo hatari.
Mwache aende labda aweke mizigo yake pale afu atasimama pale.
Vivian Apiro Corazon, kiungo Mkenya huyo. Kiungo Mkenya huyo akiwa ameshuka kwenye basi la Simba Queens. Hakika wachezaji wa Simba Queens tunaona wana bashasha kweli kweli. Bila shaka watakuwa wamejiandaa vyema kuelekea kwenye michuano hiyo ya CECAFA. Ukiangalia jinsi ambavyo wamependeza kwa jezi zao nzuri, track za Simba wakiwa wametokelezea kweli kweli, maridadi kabisa, wakiwa na muonekano mzuri.
Ushoga kazi, shoga yangu.
Inaonekana ni timu ambayo imejipanga vizuri kweli kweli.
Hey, hapa ndo nitajua ushoga kama hiyo chupa naachiwa au vipi? Ushoga kazi.
Ona fullback ya mpira hiyo.
Ushoga kazi ndo nitajua hii ili begi naachiwa. Uko vipi? Uko poa mama? Umependeza. Ushoga kazi, shoga yangu.
Goalkeeper huyo wa Simba Queens, goalkeeper nambari 1 wa Simba Queens, ikiwa ndo ameteremka hivyo kwenye basi lao. Naona kiungo mpya ambaye amesajiliwa kwa msimu huu, Boli akiwa amesajiliwa na
Inatosha hapo, nenda kachukua shots ya kule. Nenda kawahi kule watu wanaingia ndani.
klabu ya Simba Queens. Bila shaka watu watakuwa na bashasha na kutamani kuona kile ambacho kitajiri katika michuano ya CECAFA baada ya Simba Queens kushiriki michuano hii ambayo